Yes.
Habari asubuhi.
Salama sana Gidi.
Uweza kuongea kwa sauti?
Naweza ongea kwa sauti.
Tafadhali ongea kwa sauti ili tukupate vizuri, tukupatanishe.
Yes.
Okay. Unasema ulimfumania mke wako akiwa na jamaa fulani kitandani.
Okay, Gidi, mi ni mwanajeshi.
We ni mwanajeshi?
Barak.
We ni afisa wa jeshi?
Yes. Sababu kuna wakati nilipewa off, sasa kurudi kwa nyumba ya hakujua ni kama nitapata off that day.
Au hakutarajia kwamba unarudi nyumbani.
Naweza rudi. Yes. Sasa ile kurudi nikampata kwa nyumba na mtu. Yes, sasa ila sera nilikuwa nayo akang'ang'ana na mimi akatoka.
Huyo jamaa.
Yes, huyo jamaa. Sasa niliona badala nipige bibi nikaona tu acha aende. So yeye pia akatoka, niwacha na mtoto. So nimekaa sababu nimekaa na yeye sana. Yes, sasa vile alienda hivyo akakaa hivyo. Sasa mimi mwenyewe ndo niliona hakuna haja sababu nimekaa nje sana na niko na mtoto. Na mtoto anashindwa kuuliza dadi wapi mama. Sasa nikaona heri arudi.
Okay, unaona heri arudi.
Yes.
Na hii ilifanyika lini?
Imekaa ilikuwa 2015.
In 2015.
Yes.
Hey, na tuko 2018, hiyo ni miaka 3 iliyopita.
Yes.
Unadhani atarudi kweli?
So hiyo ndo sijui sababu, manake nikimpigia simu labda huwa saa zingine anashika, nikimwambia basi juu ananiambia ako Mombasa. So ukimuuliza nikuje basi huko ni tuongee ama ni nini, anakwambia wacha tu nitakwambia. Sometimes anaweza kosa kuchukua hiyo simu hivyo hivyo.
Na amekuwa akifuatilia kujua hali ya mtoto.
Labda sometimes ananipigianga ama anaendanga huko nyumbani kuangalia mtoto, nasikianga tu nimeenda nyumbani hivyo hivyo tu.
Kwani mtoto yuko wapi?
Mtoto ako nyumbani kwa mamangu.
Oh, kwa mamako eh?
Yes, so nasikianga tu anaendanga once tu huko.
Oh, yeye huenda kumuona lakini si kumchukua, kwenda kumuona tu.
Yes, naendanga kumuona tu.
Okay, na mlikuwa kwa ndoa ama ilikuwa ni uhusiano tu wa come we stay?
No, nilikuwa nimemuoa.
Umemuoa.
Yes.
Mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kama 1 year hivi.
1 year.
Yes.
Okay. Na yule jamaa ambaye ulimfumania pale, yeye baada ya kutoroka haujaisikia mambo yake tena?
Sijai muona juu sababu labda kuna wakati nilimpigia hiyo simu yake, kuna mtu ndiye alikuwa anachukuanga hiyo simu. So nikimuuliza ni nani, ananiambia sijui mwenye simu ametoka. So najishuku tu ni yeye ndiye anachukuanga hiyo simu. Ni kama mi kwa akili yangu naona ni kama amekaa na huyu mtu, but ile ukweli ndio sijui, manake sababu mimi niko huku job pia saa zingine naendanga job, so unajua huwezi jua. Yes, juu ukimwambia basi acha nikuje Mombasa tengeneze hiyo mambo, anakwambia ngoja tu nitakupigia.
Oh, kwa hivyo haujui kama labda wanaishi pamoja na ameoleka na huyo jamaa.
Ameoleka ama bado? Yes.
Ah, okay, nakuelewa. Una miaka mingapi?
Mimi 26.
26.
Yes.
Na yeye 22 eh?
22. Yes.
Okay. Haya basi, hebu shikilia hapo tumpigie simu. Tusikie anasemaje. Umesema anaitwa Josephine eh?
Josephine.
Yes, kwa hivyo shikilia hapo usikate simu, tunampigia ili muweze kuzungumza. Ni sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Okay, jamaa tayari amejieleza pale. Changamoto kwanza, wanajeshi, polisi.
Ametoka kidogo ameenda kuleta chakula ya ng'ombe.
Ameenda kuleta chakula ya ng'ombe.
Yes, ameenda
Lakini si tulikuwa tunampatanisha jamani. Yeye anaacha patanisho anaenda kuleta chakula ya ng'ombe.
usikate, wacha nikimbie nimwite.
Haya, kimbia. Yaani unaacha patanisho nusu na watu wanangoja.
Time ya ng'ombe imefika ya kula bana.
Haya, hata kama jamani.
Kara simu bwana idwa rita idwa simu. Idwa jomoko dwa rita.
Hey.
Twende.
Uh-uh.
Halo.
Kidogo kidogo ndio yeye anakuja.
Oh, anakuja. Okay, acha tungoje.
Yes. Hello.
Bwana Evans.
Yes.
Sasa wewe umeacha patanisho nusu, umekimbia kufanya shughuli zako.
Hapana, nilienda kuleta chakula ya ng'ombe, ng'ombe chakula kuanzia asubuhi.
Ng'ombe ina njaa. Ng'ombe ilikuwa inahisi njaa hapo eh?
Sasa lazima nikimbie nimletee.
Haya, okay. Pole.
Hii ni ya 20.
Tunaelewa ng'ombe pia lazima ale. Haya, hebu shikilia hapo kidogo, nampigia mke wako sasa hivi eh?
Sawa.
Haya, usikate tafadhali, nampigia sasa hivi eh?
Sawa.
Okay. Haya, nampigia mke wa huyu ndugu yetu ambaye anasema alikuwa amekimbia kununulia ng'ombe ama kuletea ng'ombe chakula kabla mambo iendelee. Yaani ng'ombe wake ni muhimu kushinda patanisho. Ni sawa?
Please enter your complete PIN number.
Tunaelewa. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake Bi Josephine tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kuwapatanisha. Tayari amejieleza pale. Najua wengi ambao wanasikiza patanisho wanafuatilia kile ambacho inaendelea hapa, na baadaye nitakuwa napatia nafasi tuzungumze.
Utanipenda au utanimwaga, utanipenda.
Hello Josephine.
Yes.
Habari asubuhi.
Si mbaya.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Nafahamu.
Unafahamu Radio Jambo eh? Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa akituambia kwamba mlikuwa na uhusiano.
Anaitwa nani?
Anaitwa Evans. Unamjua?
Jina ingine?
Labda yeye atuambie. Yuko hapa kwa line. Bwana Evans.
You have 31 seconds.
Hello?
Hello Bwana Evans.
Yes.
Hebu ongea na mke wako.
Hello. Josephine.
Sema nasikia.
Josephine. Ago simu kanyo. Adwa ni mondo mi obe.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Simu imekatika. Ni simu ya nani imekatika?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Pengine simu yake imekatika.
Okay. Josephine, shikilia hapo na kupigia tena saa hii eh?
Sawa.
Aya, nakupigia dakika moja tu. Hii simu nini inafanyika jamani? Eh?
Nisikie yule mwanadada wa credit akisema.
Oh, ni yule mwanadada wa credit.
Alisema you have 30 seconds.
Bwana Langa, tusiwekange ya credit ya 20 million.
Please enter.
Sengine tunapewa aibu hapa.
Yeah, bwana.
Imagine.
Weka credit ya 20 million alafu. Sasa inatuaibisha bwana. Hello?
Yes.
Josephine, shikilia hapo kidogo dakika moja tu eh. Usikate.
Sawa.
Aya, usikate. Okay, tafuta huyu ndugu yetu anaitwa Bwana Evans.
Evans.
Bwana Evans.
Please enter your complete.
Ili tuweze kuwaweka hewani waweze kuzungumza.
Hello?
Bwana Evans.
Yes.
Pole, simu imekatika hapo. Haya, ongea na mke wako yuko hapa kwa line.
Josephine.
Eh?
Tunaona. Josephine, ago simu kanyo Josephine, adwa ni mondo wabed ane kaka wan, adwa ni mondo mi ayudi mondo abed kodi piny mondo mi wawuo.
Ati?
Adwa ni mondo mi ago simu kanyo nikech adwa ni mondo mi abi mondo adwa ni mondo abed kodi piny mondo wawuo. Mondo wabed kaka ne wan, sababu aneno ka gima pachi ni mabor koda. To shida mosebedo go be nitiere, koro ok adwa ni mondo gigo endo mondo mi wasau kamano mondo wabed kaka ne wan.
Umefikiria nini?
Hmm?
Umefikiria nini?
So for how?
Hmm?
Umefikiria nini kwa unajua what do you mean?
No. Si hata jana hivyo tuliongea ama?
Yes, lakini nikwambianga nikuje huko tuongee, mara sijui ngoja kidogo, mara sijui nini. Nakwambianga vizuri, mimi mahali nimefika I'm tired, sababu naomba urudi tukae vile ilikuwa.
Nitaona.
Utaona.
Nitaona eh.
So utaona, so niongoje mpaka lini?
Nitakwambia.
Utaniambia. So inamaanisha nitulie.
Ha?
So inamaanisha nitulie.
Unaweza fanya kenye umeamua by the way.
Sasa nimeamua nini? Nimeamua nini na nimekwambia every now and then, Josephine rudi tukae, Josephine rudi tukae, ama nikuje huko tuende tukae chini tuongee. Eh?
I'll see way forward.
Eh?
Nitaona.
Josephine, I think unajua kazi yenye nafanya, si ndio?
So?
I think unajua kazi yenye nafanya, si ndio?
Of course. So?
So hii mambo na stress, my friend, stress na unajua kazi yenye nafanya haileti hata picha mzuri. So ile kitu iko, naomba nikuje ama we ukuje ndio tukae chini tuongee.
Kukuja huko si problem.
So utakuja.
Just give me time.
Okay.
So mpaka
Josephine, wacha niongee na Josephine. Josephine, eh?
Yes.
Sasa hii kesi yenyu si mlikuwa mmeoana ama bado mmeoana?
Bado.
Hamkuwa mmeoana? Ilikuwa ni
Ndio iko kwa program. Iko kwa program bado.
Oh, bado iko kwa program. Kwa hivyo hamkuwa mnaishi kama bibi na bwana. Si mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana. Hapana.
Ilikuwa ni urafiki tu.
Alafu ikafika ile extent ya that marriage.
Ikafika extent?
But ni ile kitu ijafanyika. Ama kama amewambia imefanyika, hapo amedanganya haijafanyika.
Lakini mko na mtoto eh?
Kai. Mtoto iko.
Mko na mtoto. Okay, lakini hamkuwa mmeoana rasmi.
Bado. Ile rasmi bado.
Okay, na mlikuwa mnaishi pamoja?
Naweza sema tu ilikuwa kitu kama ubeshte hivi.
Lakini mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja? Okay. Hivyo sasa vile uliondoka pale, kwa sababu tumeelezwa kwamba alikupata na mwanaume mwingine. Is it true or false ama yeye pia amedanganya?
False. False.
Hakukupata na mwanamume kwa nyumba?
Hapana, hapana.
Na ulitokaje nyumbani?
Ilikuwa tu stress tu.
Stress. Ukaamua uondoke tu, si ati kwamba alikufumania na mwanamume mwingine nyumbani.
Hapana, hiyo ni uongo.
Gidi.
Yes, Bwana Evans.
Gidi. I think mimi ni mtu mkubwa na huyu msichana ni mtu mkubwa. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Hata kama tuko na stress, stress huwezi fanya utoke nyumbani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na huyo mtu kwanza umuoni, ni mtu ambaye anakuja one, haujui anapata off lini, alafu mtu anakutoka.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
So nimeongea na huyu msichana mara mingi, hata babangu ameongea na yeye,
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
my mom hivyo hivyo, tumejaribu kuongea na huyu msichana sababu ya mtoto. Yeah, so ile kitu iko, mimi nataka niambie tu kama anaweza rudi. Mimi nilisahau na hizo mambo, kama anaweza rudi aniambie, kama hezi aniambie Dan Evans, mimi siwezi, tafuta njia nyingine.
Kwa hivyo wewe unataka kurudiana na huyu mwanamke, huyu mwanadada kwa sababu ya mtoto ama kwa sababu unampenda bado?
Nampenda.
Unampenda.
Singekuwa simpendi, singekuwa nampigianga simu. Bado nampenda.
Naona simu yake imekatika pale, sijui kama amekata ama imekatika tu.
Anakuanga hivi mchana, anakuanga kazi. Ni mtu ambaye anafanya mambo na manguo, ako na wholesale huko. So I think ni kama customer. So but ile kitu iko yenye najua, mimi nilisahau na hizo mambo. Na kitu yenye najua hapo hawezi ongea ukweli ni ile kitu yenye nilimpata na mwanaume, but hiyo ni kitu ambayo ni ukweli.
Sababu hata hii kitu venye tunaongea hivi, tunaongea wazazi wangu ndio hao wako hapa, watu wamekaa chini. Hakuna mwenye ajui hiyo mambo.
Okay.
But mimi nilisahau na kila kitu. Yes.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimpige tena ili tumalize vizuri eh?
Okay, sawa.
Usikate simu, shikilia hapo kidogo. Hizi ni changamoto za patanisho. Mara simu imekatwa,
Please enter your complete PIN number.
mara huyu amesema hivi, yule anasema, inataka uvumilivu nakwambia. Kwa hivyo acha nimpigie Josephine tena, simu yake imekatika.
Sorry, you don't have enough credit.
Okay, hii ni ile namba haina credit, pole.
Please enter your complete PIN number.
Kweli, acha tununue tu 20 million.
Okay, najaribu kumpata Bi Josephine pale msikilizaji, ili tumalize hii kesi vizuri, lakini vile Josephine anazungumza ni kama Halo Josephine.
Yes.
Sasa wewe msimamo wako wa mwisho ni gani ili tumalize hii kesi vizuri? Msimamo wako wa mwisho ni gani?
I need time.
Oh, you need time eh?
Yes, I need time.
Time kama how long hivi? Ili aweze kujua, labda 1 month, 2 months, 1 year, 7 years,
Anipatie muda kama hapa niwa hivi.
half an year, hiyo ni 6 months.
Yeah.
Okay, kwa hivyo Bwana Evans umesikia?
I need time.
Evans anasema umpatie time kidogo, labda miezi 6 hivi.
Yes. Gidi. Nimempatia huyu msichana muda sana sababu anajua kazi yenye nafanya.
Lakini Bwana Evans, huwezi lazimisha mtu kwa uhusiano.
Yes.
Mambo ya
Na hiyo ndio nataka niambie kama ali.
si ulikuwa unataka kujua msimamo wake, na ndiyo tumekupatia nafasi na amesema msimamo wake.
Yes.
Sasa wewe unataka kuja kwa lazima.
Okay, sawa, wacha. No, okay, sawa, nimempatia time, hiyo time.
Unajua kila mtu anapewa nafasi azungumze, na wewe umezungumza yako na umemuomba kwamba arudi mapema, tukampatie pia nafasi.
Okay, sawa, nimempatia hiyo muda.
Amesema umpatie muda wa miezi kama 6 hivi na ataweza ama vipi Bi Josephine?
Ni hivyo.
Kwa hivyo baada ya miezi 6 utaweza kurudi, ama hata before, hata kabla ya miezi 6 tuseme.
I will see even before hiyo 6 months.
Hata kesho unaweza rudi, si ndio?
By tomorrow night. Itategemea by the way.
Inategemea, kuna mambo mengi vile akili imekuonyesha, ama vile unaona hali vile iko, ama unaona vile huyu jamaa ananyenyekea. Kuna mambo mengi ambayo yanachangia pale. Kwa hivyo Bwana Evans, mimi naomba kama amekwambia umpatie muda, basi mpatie huo muda.
Yes. Yes.
Kwa sababu hii mambo ya mapenzi, mambo ya relationship, you can never force.
Okay, sawa. Yeah.
Unanipata?
Ninakusikia.
Uwezi lazimisha, na pia uwezi tumia threat kwa mambo ya mapenzi. Eti usipofanya hivi nitafanya hivi ama sijui nini, na pia uwezi tumia blackmail.
Okay. Okay, sawa, nitampatia muda.
Kwa hivyo wewe tulia, wewe kuwa muungwana kwake, muoneshe mapenzi, mpigie simu, mnazungumza, mchekecheke, na utapata hata kesho jioni before 4 PM atakuwa anajipata tu amerudi peke yake.
Aha. Aha. Ah.
Lakini ukimwambia wewe unajua ile kazi mimi nafanya, wewe unajua mtoto ana sijui nini, hapo utakuwa unaendelea kumsukuma mbali.
Ah.
Unanipata?
Eh. Ah.
Na nafikiri kwamba Bi Josephine ako na ni msichana ambaye nafikiri amekomaa na anajua kama anahitaji kurudi ama hahitaji kurudi.
Aha. Okay.
Ama vipi Bi Josephine?
Shida yake ni hiyo stress yake. Ako na stress mingi sana.
Hapo hiyo ndio itakule.
Alafu na vitisho ako nazo kama yote.
Hiyo vitisho nao nimesikia kwa umbali, ndio maana nimemwambia uwezi tumia vitisho kwa mapenzi.
Vitisho ako na, imagine mpaka inafika wakati mtu anakuambia anaweza kukushoot. Anamaanisha nini?
Bwana Evans, hapo na ulikosea.
No, Gidi. Siko baya, but wakati nilimwambia kuna vile message zingine alikuwa anapata kwa simu yake akidhani mimi ndo natuma, na hiyo wakati nilikuwa nimepelekwa operation, nilikuwa shida, kuna shida nilivunjika kwa mwili ikaingia, so ilikuwa inakimbia kwa mwili, so nikampigia simu nikamwambia. By the way, alikuwa ananitumia hata mpaka pesa hiyo ya nini ya ilikuwa ya pili ilikuwa.
Okay, Bwana Evans, eh?
Yes.
Hakuna time ya kueleza story nyingine tena. Kile ambacho ningependa kuambia, unajua kwanza hiyo kazi yako ni very sensitive job, eh?
Yes.
Hata wakubwa wako wakisikia ulitishia mke wako utamshoot, unaweza futwa kazi immediately. Mimi najua sheria za jeshi, haukubaliwi kutoa vitisho kama hizo. Na pia mazungumzo ya kutishia tishia pia hata kwa sheria za Kenya zikubaliwi. Unaweza shtakiwa kwa unaweza shtakiwa hata attempted, inaitwa attempted murder.
Yes.
Vitu inategemea vile ule wakili atachonga chonga hiyo mambo yake ya vitisho. Vitisho kwanza ni kesi yake ni kubwa sana hata kushinda mengine pale. Kwa hivyo tafadhali Bwana Evans, ikiwa unataka mke wako arudi, lazima muoneshe mapenzi na lazima umuoneshe kwamba wewe si mtu wa hasira, wewe si mtu wa vitisho na wewe si mtu wa kutumia blackmail.
Yes.
Kwa sababu nimesikia hayo mambo yote kwa umbali, ndio maana nimekuuliza. Na ni mke wako inaonekana hakuwa amezungumza baadaye, lakini baadaye umeona ameanza kuzungumza na anafungua roho na akasema stress na vitisho ndio imemsumbua pale.
Okay, sawa, hizo nimeacha. So kama
Tulia ndugu yangu, tulia, mke wako muoneshe tu mapenzi na atarudi.
okay, sawa. Sawa sawa.
Josephine, mimi naomba ikiwa ilikuwa imepangwa kwamba nyinyi wawili muwe pamoja, basi wewe pia jaribu muoneshe huyu mume wako mapenzi ili muone kama mnaweza rudiana, eh?
Naam.
Kama amekubali kwamba atamaliza hiyo stress, basi naomba wewe pia uwe mtulivu.
So long as tu amekubali kuchange, mimi sina stress. But asipochange, sioni kama kutakuwa na mabadiliko.
So long. Okay, kwa hivyo yeye abadilike kwanza, eh?
Yeah.
Gidi.
Okay, Bwana Evans, time imeisha, tunamaliza patanisho, nimebaki na dakika moja tu.
Okay.
Kwa hivyo ningependa kukupatia nafasi ya mwisho, umwambie Bi Josephine maneno ya mwisho tukimaliza. Twende kazi Bwana Evans.
Mi nampenda, mi nampenda.
Ongea na yeye, yuko hapo kwa line, ongea na yeye.
Okay, Josephine. Josephine, what you know I love you.
Naam.
Are you getting me?
Action speak louder than words.
Okay, sawa sawa.
Okay. Bi Josephine, ni maneno gani ya mwisho ungependa kumwambia Bwana Evans?
Naam. No. Let him just give me time. Right now I can't talk anything. Yeah. Due to 1 2 3.
Akupatie muda.
Due to 1 2 3. Yes.
Due to 1 2 3.
Yeah.
1 is gani? Ni gani?
No. Nikisema hivyo I think anajua nimemaanisha nini.
Okay. Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh? Na tunawatakia kila la heri, eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Okay.